Mheshimiwa Magufuli amesema hayo katika hafla ya kumwapisha mkuu mpya wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo pamoja na mnadhimu mkuu wa jeshi, mkuu wa magereza nchini, katibu mkuu tume ya utumishi na mabalozi wawili, na kusema kuwa hakuna ubishi, madawa ya kulevya sasa ni tishio kubwa nchini.
Shika yoyote, peleka mahakamani. Na ndio maana nazungumza hakuna cha umaarufu. Mkishika hawa wote wanaovuta madawa ya kulevya wote wataeleza nani aliwauzia, na huyo aliyewauzia mkimshika ataeleza ameyapata wapi, na huyo naye mkimshika ataeleza ameyapata wapi. Lazima mtengeneze hiyo chain yote ya kuhakikisha wanaohusika na madawa ya kulevya wanashughulikiwa kikamilifu. Ninajua mtapata vipingamizi vingi, hata IGP ulipigiwa simu, wengine wakawa nakupa advice fulani, ninajua. Nashukuru hukuwasikiliza. Ungewasikiliza ningejua na wewe unahusika, na leo usingekuwa IGP. Kwa hiyo nakupongeza sana, umesimama imara. Uharibifu wa madhara ya madawa ya kulevya unaliangamiza taifa hili. Ni lazima tusimame wote kidete, tupambane na hii vita.
Mbali na agizo hilo, Mheshimiwa Magufuli pia amevitaka vikosi hivyo vya jeshi kutekeleza sera ya uchumi wa viwanda kwa lengo la wao kuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango huo wenye tija katika uchumi.
Tumeamua kujenga nchi ya viwanda. Nitafurahi sana hii zana ya viwanda ikawa in practice katika majeshi yetu. Haingii akilini. Tanzania leo hii bado tunaagiza uniform kutoka China. Tanzania ndio wakulima wazuri wa pamba. Hata kama tungetaka kutengeneza uniform za katani zitatengenezwa, kwa sababu mkonge nao upo. Sasa vyombo vyetu vya ulinzi mkajipange. Mkiamua kuzungumza na baadhi ya viwanda, iwe Mwatex, iwe Mtex, iwe Kisungula Textile, iwe kiwanda gani, mkawapa specification kwamba quality ya nguo yetu inatakiwa iwe hivi.
Akitoa salamu zake, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein amelipongeza jeshi hilo kwa namna linavyofanya kazi zake na kuahidi kuendeleza ushirikiano zaidi.
Lina kazi kubwa sana ya kulinda nchi yetu na mipaka yake. Jeshi ambalo lina nidhamu ya hali ya juu, lina sifa kubwa sana nchini kwetu na nchi za nje. Kwa hivyo shughuli kama hii ni jukumu letu tuhudhurie tunapopata nafasi. Nafahamu fika mkuu wa majeshi ya ulinzi ana kazi kubwa sana. Kazi hii kwake mpya, lakini kazi ya kijeshi kwake si mpya. Amekuwa akifanya wakati wote, amefanya kwa ufanisi mkubwa sana.
Wakizungumza na waandishi wa habari, mkuu mpya wa majeshi Jenerali Mabeyo amesema amejipanga vema kutekeleza majukumu yake, huku Jenerali Davis Mwamunyange aliyemaliza muda wake akisema katika enzi za uongozi wake ajali ya milipuko ya mabomu Mbagala na Gongo la Mboto ni jambo lilomuumiza sana kichwa.
Mimi kama mkuu wa majeshi mpya naahidi wa Tanzania kwamba tutaendeleza kuliimarisha taifa letu kiulinzi kama yalivyo majukumu yetu ya kawaida ya msingi. Jeshi la Wananchi wa Tanzania lina dhamana ya ulinzi wa mipaka na wananchi na mali zao kwa ujumla. Jenerali Mwamunyange amelitumikia taifa na jeshi letu kwa umahiri mkubwa, na sisi tunaanzia pale alipoishia.
Kipindi kigumu sana ni wakati ule tulipopata ajali.
Ya milipuko kule Mbagala, alafu baadaye Gongo la Mboto. Ile ilikuwa ni ajali mbaya sana, na bahati mbaya ajali zote mbili zilitokea wakati nikiwa katika wadhifa huu wa mkuu wa majeshi. Hicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu. Mambo mengine hayakuwa magumu sana kwa sababu huwa tunafundishwa, tunafanya mazoezi kuyakabili, lakini hili la ajali aina ile ambayo ilisababisha maafa makubwa sana, vifo, watu waliumia, tulipoteza mali za wananchi na hata mali za jeshi. Kwangu kipindi kile kilikuwa kigumu sana.
Davis Mwamunyange anamaliza muda wake na kuondoka katika wadhifa huo kwa kupewa heshima zote za kijeshi ikiwemo kupanda gari maalum ambalo linasindikizwa na majenerali wa jeshi pembeni. Ni katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo Mheshimiwa Rais amemwapisha mkuu mpya wa majeshi pamoja na watu wengine katika nyadhifa mbalimbali, ikiwa ndio mwanzo mzuri wa watendaji hao kwenda kutekeleza majukumu yao waliokabidhiwa na Rais. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.